Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, karibu MCL Talk. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya, nitakaye kuletea kipindi hiki tangu sasa mpaka mwisho kabisa. Studio niko na wahariri hapa, niko na wahariri wa Mwananchi. Upande wangu wa kulia ninaye mhariri wa masuala ya siasa wa Mwananchi Nuru Shija, lakini upande wangu wa kushoto pia niko na mhariri. Huyu ni mhariri wa masuala ya siasa pia hapa Mwananchi, anaitwa Reginald Miruko. Mbele yetu tunayo mada. Mada yetu nasema siasa za Kenya zimeathiri vipi siasa za nchi nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini tutaangalia zaidi Tanzania. Siasa za Kenya zimeathiri vipi siasa za nchi nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki? Wa kutochokozea kabisa mada yetu ambaye atatoa kidogo mlengo au siasa hizi zimeathiri vipi ni Nuru Shija. Nuru, karibu studio.
Naam, asante sana na
Una mtizamo gani kuhusu hizi siasa?
asante, nashukuru kwa swali lako hilo. Ni kweli siasa za Kenya zimeathiri kwa kiwango kikubwa nchi za Afrika Mashariki. Natoa mifano miwili mitatu tu kabla ya kuja maalum kwa Tanzania. Ukichukulia Kenya ilikuwa inataka kuchukua bomba la mafuta kutoka Uganda, kulikuwa kuna ushirikiano huo, lakini nakumbuka wakati Raila Odinga akifunga kampeni zake za uchaguzi ambao ule wa kwanza wa Agosti, alizungumza wazi kwamba siasa zao zimesababisha bomba lile badala ya kutoka Uganda kwenda Kenya limepelekwa Tanzania. Hiyo ni hali ya kwanza ya namna gani hizi siasa za Kenya zilivyoathiri ule ushirikiano ulikuwa ufanyike kati ya Uganda na Kenya. Lakini vile vile kulikuwa kuna kati ya Rwanda, Uganda na Kenya walikuwa wanaita Alliance of the Will nadhani kwamba wale muungano wa kihiari wa kujenga reli kutoka Mombasa kwenda Uganda mpaka Rwanda. Lakini kama unavyoona sasa hivi kuna mpango wa kujenga reli kati ya Tanzania na Rwanda, kwa maana ule mpango umekufa kulingana na siasa hizo. Vile vile hata bunge la Afrika Mashariki limechelewa kuanza kwa sababu ya siasa za Kenya. Kulikuwa wabunge hawajakamilika, bunge lile la Kenya kwa ajili ya kuwachagua wabunge wa kwenda kwenye Afrika Mashariki walichelewa. Kwa hiyo kwa maana hiyo ikaathiri hata kuanza kwa bunge la Afrika Mashariki. Lakini kwa Tanzania siasa za Kenya zimewagawa hata Watanzania wenyewe. Kwa mfano viongozi wetu wa juu wa kisiasa, mmoja ameonekana kuwa karibu sana na kiongozi wa muungano wa NASA. Kwa maana nyingine wale ambao wako nyuma ya kiongozi huyu nao wamefuata mlengo huo huo, na upande wa upinzani kwa Asa Ukawa, Mheshimiwa Edward Lowassa naye aliwahi kuhudhuria kampeni za Jubilee. Kwa maana nyingine watu wa Ukawa wameonekana kwamba wao wako upande wa serikali ya Kenya inayoongozwa na chama cha Jubilee.
Ndio mtazamo wako, na nimeona umeangalia kwenye masuala ya kiuchumi zaidi, lakini na kijamii.
Ndio mtazamo wangu.
Kwa mada hiyo hiyo, mtizamo wako Miruko, siasa hizi vipi zimeathiri vipi siasa za hapa kwetu?
Ya zimeathiri kwa kiasi kikubwa. Mimi ninapoitazama Kenya naiona kama iko karibu na Tanzania zaidi kuliko nchi nyingine za Afrika Mashariki. Namaanisha kwamba kijiografia, sio kijiografia, kisaikolojia, kwa maana ya kwamba Watanzania wanaifikiria Kenya zaidi kuliko wanavyoifikiria Sudani Kusini, wanavyoifikiria Rwanda, wanavyoifikiria Burundi na wanavyoifikiria hata Uganda. Hebu fikiria kwanza katika uchaguzi mkuu uliopita uliofanyika ule wa kwanza kabla uliofutwa na mahakama, ulifanyika mwezi wa nane, mwezi wa Desemba tarehe mwezi wa nane ile mwezi wa nane, lakini namaanisha kwamba siku 4 kabla ulikuwa umefanyika wa Rwanda.
Kufanyika mwezi wa Novemba. Kwanza kufanyika mwezi wa 8,
Lakini kwa Tanzania hapa ule wa Rwanda hakuwa kitu chochote, hakuna mtu, hakuna aliyekuwa anasikia wala hata na kujadili.
hakusikika kabisa.
Lakini ulipofika ule wa Kenya, macho ya Watanzania wote yakaelekea Kenya, kwa maana kule wanasikiliza zaidi kuliko wanavyosikiliza nchi nyingine. Vile vile hatujasikiliza hata ule wa Burundi uliofanyika ulikuwa kimya kimya, wa Uganda ulikuwa kimya kimya. Yaani tunaisikia tu kama habari za kimataifa, lakini unapofika wa Kenya unakuwa kama uchaguzi ni wa Tanzania.
Unakuwa kama sio habari za kimataifa, unakuwa za hapa nyumbani.
Ukitoka katika eneo hilo la uchaguzi, sisi tunaangalia kwamba mambo yanayofanyika Kenya vile vile ndio yanakuja kuleta na mwamko na kuanza kufanyika huku Tanzania. Ukikumbuka siasa za vyama vingi Kenya zilivyoanza, chama tawala cha KANU kilikuwa na nguvu sana kama ilivyo CCM huku kwetu.
Lakini baada ya upinzani ku struggle, yani kupambana kwa muda mrefu bila kukiondoa, waliamua kuungana katika miungano yao, mara wanaita NAK, mara sasa wanaita NASA, kwa hiyo mara Jubilee. Sasa katika ile miungano yao ile, na Tanzania imeanza kuja, ndio nasikia Ukawa sasa. Kwa hiyo watu wanaiga kule, wanaanza kuleta kwetu. Tukiangalia siasa za Kenya zilivyokwenda, baadaye wakaona sasa, baada ya kupata mapigano pale 2007 pale, wakaamua sasa watengeneza katiba mpya, na hapo hapo kwetu madai ya katiba mpya yakaanza kuongeza nguvu. Na ndio sasa hivi tukaingia kwenye mchakato ambao hujafika mwisho, na bado sasa hivi bado watu wanaendelea kushinikiza ili kuweza kupata katiba mpya kama walivyofanya wenzao wa Kenya. Kwa hiyo ukiangalia unaona trend inaonekana kwamba kwa Tanzania sisi tunaiga kule mwenendo ulioko Kenya. Ndio maana tunasema siasa za Kenya zinaathiri siasa za Tanzania.
Tunaiga kutoka Kenya. Ni nini hasa kinasababisha ujirani, undugu, kuingiliana au kitu gani? Au kwa sababu kule labda kuna watu wa kabila fulani ambao wanapatikana huku. Nuru Shija, kwa nini tumekuwa tukitazama zaidi siasa za Kenya na kuona kwamba tunaweza kuzifanya pia huku kwetu?
Ya, ni kweli. Kwa nini tunatazama siasa za Kenya? Kwanza siasa za Kenya wenzetu kule ile demokrasia ni kama wako mbele zaidi, kwa sababu wana uhuru mpana na wana uwezo wa kuzungumza. Wananchi wake, wanasiasa wake sio waoga, wamekuwa wakipambana na serikali. Sasa tofauti na nchi zingine kama Uganda, kama Rwanda, kama Burundi, ambapo upinzani sio imara sana wa kuweza kuiga ukilinganisha na Kenya. Kenya wamekuwa na upinzani madhubuti pamoja na mikwamo yote wanaoipata kwenye serikali, lakini wameweza kupambana mpaka kufanikisha kile ambacho wanakitaka. Mfano wa kuwa na katiba, kubadilisha katiba, wameweza wakafanikisha kuwa na katiba yao nyingine. Vile vile wameweza kufanikisha kwamba kupunguza madaraka ya rais. Kwa mfano katika nafasi za uteuzi za juu ndani ya serikali nyingine ni mpaka zikathibitishwa na bunge. Kwa hiyo hiyo yote ni nguvu ya upinzani. Ukiangalia hata hii iliyotokea juzi ya Jaji Maraga kuweza kutengua matokeo ya uchaguzi. Katika nchi zingine za Afrika Mashariki isingeweza kutokea kitu kama hicho, lakini kwa Kenya imewezekana. Ndio maana Kenya imekuwa ni mfano wa kuigwa, si na Tanzania tu, hata na nchi zingine za Afrika Mashariki, kuona kwamba hata wao wakitaka kufanikiwa basi waweze kuwa kama Kenya.
Asante sana Nuru. Asante, nashukuru Shija. Anasema Kenya ni mfano wa kuigwa, lakini tumejaribu hatujaweza. Tumejaribu kwenye katiba mpya, tumepambana, imeishia njiani. Hata muungano wa vyama wenyewe tunauona, lakini kuna wakati unalega, kuna wakati unaenda. Nini hasa Tanzania tufanye? Walau at least tuwe na siasa kama za wenzetu, wanajaribu, wanathubutu, mwisho wa siku wanafanikiwa kwenye kile wanachokifanya.
Kimsingi hakuna kitu ambacho tunaweza tukaiga tukafanikiwa moja kwa moja kama wao. Kwa hali unayoizungumzia Tumaini, hata wao wenyewe kuna legalega vile vile. Hapa NASA baada ya kukosa madaraka kwa kipindi hiki wanaanza kugawanyika vile vile. Wengine wanatoka wanarudi upinzani. Kumbuka mwaka 2007 pale baada ya mapigano, Musyoka, Kalonzo Musyoka alikuwa mgombea mwenza wa Raila. Katika mazungumzo pale akashtukia yeye kashaungana tayari na Kibaki kama makamu wa rais, kamwacha kwenye mataa. Kwa hiyo pale pale hata sasa tunapozungumza kuna uwezekano wa watu kujitenga. Nasikia wabunge wa NASA wanaanza sasa hivi kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta, kama ambavyo wapinzani wao kuna kwetu unaanza kuunga mkono Rais Magufuli.
Raila Odinga au
Kwa hiyo hata wenyewe wakati mwingine kama wanaiga kwetu, kwa hiyo sisi tunaigana. Mimi nadhani cha msingi tunavyoangalia ni ukaribu uliopo.
tunaigana.
Umeugusia kidogo. Unajua Tanzania na Kenya hatuko mbali sana. Ukiangalia Wamasai wako Tanzania, wako kule. Ukiangalia Wakuria, hata Wakuria wako huku na huku.
Loliondo kule.
Kwa hiyo ukienda mpakani pale sio rahisi kutenganisha watu wa upande mmoja na upande mwingine, ni watu wale wale. Kwa hiyo unashtukia hata tamaduni kutoka tamaduni hizi kwenda nyingine, yani huwezi kutenganisha moja kwa moja.
Nadhani hiyo ndio sababu.
Lakini vile vile sio hilo tu. Unajua masuala ya uchumi, siasa ni uchumi. Sasa ni uchumi. Watu wa kutoka Kenya wanaowekeza hapa Tanzania ni wengi sana kulinganisha na wa Burundi, kulinganisha na wa Rwanda, kulinganisha na wa Sudani Kusini wala na Uganda. Kwa hiyo wawekezaji wa Kenya lazima wanapokuwa huku na wenyewe wanaangalia maslahi yao zaidi na biashara zao. Kwa hiyo na sisi tunapokwenda kule tunaangalia maslahi vile vile ya kiuchumi. Kwa hiyo siasa hizi tunazozifanya vile vinaangalia maslahi yaliyoko mahusiano ya kiuchumi. Kwa hiyo ndio maana mimi nadhani tunakuwa na kuchukua huku na kuchukua upande wa pili. Sio swala la kuiga moja kwa moja.
Yeah.
Kutoka kwao. Novemba 28 mwaka huu jana 2017, baada ya Novemba 28 nadhani Uhuru Kenyatta alinukuliwa akisema kwamba nchi yake itaendelea kuwapokea hasa Watanzania au itaendelea kupokea watu kutoka nchi nyingine kama kawaida, kwa maana ya kwenda kuwekeza au kufanya kazi au ni nini chochote anachotaka kwenda kufanya Kenya. Lakini wakati huo huo walikuwa bado wanaendelea na hii misuguano, na pengine kuna baadhi ya watu walianza kusita kwenda kuwekeza kule. Sasa tunavyoendelea na hali ya hizi siasa zinavyoendelea, ili la Afrika, jumuiya za Afrika Mashariki kuingiliana kwenye masuala haya linawezekana kweli?
Ya, linawezekana kwa sababu ni mchakato ulioanza muda mrefu, na hata viongozi wanaokuja madarakani kwa sasa pengine kuchukua nafasi za wale walioanzisha hii kitu nao wanaendeleza, kwa sababu ni uamuzi wa pamoja waliokubaliana kwamba kuendelea na huko kwa mujibu wa taratibu na sheria walizojiwekea. Na ndio maana utaona hata kuna hizi mipaka, kwenye maeneo ya mipaka kuna kitu wanaita one stop border, kwamba wamesogeza ya zile huduma za mipakani zinakuwa katika jengo moja, kwamba ukipata huduma upande wa Kenya mathalani unakwenda dirisha linalofuata unapata huduma kwa upande wa Tanzania. Hiyo yote ni katika ule mwingiliano wa hizi kuwafanya, kwa sababu wananchi wetu sisi, hii mipaka iliyopo ni mipaka ya kikoloni. Zamani kulikuwa hakuna hii mipaka, ndio maana utakuta kuna Wamasai wako Kenya na kuna Wamasai wako Tanzania, au utaweza ukakuta ukienda sehemu zingine unakuta kuna Wahaya wako Uganda na Wahaya wako Tanzania. Ni kwa sababu ni mipaka hii imewekwa na wakoloni. Kwa hiyo ndio maana Jumuiya ya Afrika Mashariki wakaamua kwamba tuwe kitu kimoja na tuweze kufanya kitu kimoja. Na dunia ya sasa inahitaji uchumi ambao kutakuwa na watu wenye kipato kikubwa. Sasa huwezi kuwa na watu wachache ukategemea kwamba uwe na viwanda vingi wale wataweza kununua. Lazima kuwe na watu wengi. Kwa hiyo kwa maana ya kuwa pamoja katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kupanua wigo wa soko. Tanzania tunatengeneza, tunasema tunakwenda kwenye serikali ya viwanda. Sasa viwanda hivi hatuwezi kuuza kwa Watanzania peke yake. Lazima bidhaa zinazozalishwa hapa ziweze kuzunguka katika soko la ndani ya Afrika Mashariki na hata nje ya Afrika Mashariki. Ndio duniani kote wanafanya miungano hii kwa sababu hizo tatu, ya kisiasa, kiuchumi na vile vile kijamii, kwa sababu jamii hizi sasa za mipakani zimeweza kuwa pamoja tangu enzi za koloni.
Mtizamo wako kwenye hilo?
Yeah, unajua ili swala hilo lilizua mjadala hapa nchini, hapa Tanzania lilikuwa mjadala kweli kweli. Kuna watu waliona kwamba sasa ni sawa, huyu jamaa Uhuru Kenyatta akapiga bao, lakini kwetu sisi kwa Watanzania lazima tuangalie, kuna hofu zetu za Watanzania zipo, hatuwezi kusema hazipo kwa sababu zipo, tunazijua. Kuna hofu ya swala la ardhi, kuna Watanzania wana hofu kwamba bwana, ukishafungua milango yote watu wakaingia, watu watakuja kuchukua ardhi, kwa sababu Tanzania ardhi bado ni kubwa na maeneo mengine kama Kenya ardhi imeshakuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo watu wengi wanasema ukifungua milango wale wanakuja kuchukua ardhi. Ukifungua milango ya uwekezaji tu, usipodhibiti upande wa ardhi, watakuja kuchukua ardhi kubwa na Watanzania wanabaki bila lolote. Kwa hiyo mimi sio tu la ardhi na vile vile swala la elimu na ushindani katika ajira, kwamba unaporuhusu Wakenya wakaja moja kwa moja, kwamba wenyewe waliendelea kielimu zaidi mapema kuliko sisi. Kwa hiyo ushindani katika soko la ajira utakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo watachukua kazi zote zitakuwa zinachukuliwa na Wakenya kuliko raia wetu wa Tanzania. Mimi nadhani ni hofu tu ambazo zinatakiwa kufanyiwa kazi, kwa maana ya kwamba kuboresha elimu, kujengea vijana wetu au Watanzania uwezo wa kujiamini katika kushindana, kwamba wanaweza na wenyewe wakashindana katika soko la ajira na wakawashinda. Wapo wengine tu wamewashinda kwenye vyuo vingine vikuu huko nje, nakuta Tanzania wanafanya vizuri kuliko hata Wakenya na maeneo mengine. Kwa hiyo ni swala la mtu kujiamini kwa mna kwamba wewe unaweza na kumjengea hiyo kujiamini tangu akiwa mdogo. Najua watoto wetu tunawajengea bwana, wewe huwezi bwana, hata kufanya hiki kujaribu, tunaambia bwana wewe huwezi, wewe hebu acha bwana.
Jinga nini?
Sasa kwa hiyo tukianza kuwajengea hiyo kujiamini tokea mapema, mtu anakuwa anajiamini, kwa utafika mwisho wote tunaenda kupambana, tutafungua nani milango, soko la ajira, tutapambana wote katika Afrika Mashariki. Nafasi ikitangazwa hapa Mwananchi labda au maeneo mengine kwamba bwana ni ajira ya mhariri wa siasa, mnaiweka kwenye forum ya East Africa, watu wanakuja, Waganda wanakuja, Wakenya wanakuja, Warundi wanakuja, Wanyarwanda wanakuja, wote mnapambana, nani mwenye uwezo ndo anachukuliwa anapata hiyo nafasi.
Tunapambana.
Lakini ukisema bwana lazima tuanze kwanza tuangalie watu wa kwetu peke yake, Hata ujuzi wenyewe bila kushindanisha hauwezi kuwa ujuzi wa maana. Kwa hiyo ni hizo hofu zipo na zitakiwa kufanyiwa kazi kwa njia ya namna hiyo.
Nafurahi umetoa kitu kimoja kwamba ni nini kifanyike. Umekitoa wakati unamalizia kwamba ni kujiamini na kupambana bila wasiwasi. Kwa kumalizia kabisa, Nuru Shija, tufanye nini sasa? Maanake hali umeiona, tuna hofu, tushajenga hofu kwenye masuala ya ardhi na masuala mengine. Tufanye nini?
Kwanza nikueleze kwamba hofu hii kwa maoni yangu ni kwamba kama haipo, ipo, lakini tayari kuna taratibu za kisheria. Kwa Tanzania huwezi ukachukua ardhi mgeni bila kufuata taratibu za kisheria. Kwa hiyo hofu hiyo nadhani ni hofu tu ambayo haina nani yoyote. Lakini katika swala la ajira, ushindani wa kiajira, elimu, tunapaswa sisi wa Tanzania sasa kushindana kwamba tuboreshe elimu yetu iweze kuwa bora kulinganisha na elimu kwa mfano ya Kenya, kwamba wenzetu viwango vyao vya elimu viko hivi. Kwa hiyo na sisi tupandishe viwango vyetu vya elimu, tufundishe walimu waweze kutoa elimu bora kwa watoto wetu ili na sisi tuweze kuwa juu. Lakini tukisema tuendelee kuwa na hofu wenzetu watachukua ajira na elimu yao ni kubwa zaidi, tutaendelea kubaki nyuma. Kwa hiyo lazima tuwe na sisi tushindane, tuboreshe, tuangalie wenzetu wamefanya nini na sisi tuweze kufanya zaidi walivyofanya wao.
Una lolote la kumalizia hapo?
La kumalizia ni katika yale tuliyoanza nayo kwamba ambayo tunayaangalia tunayaiga kutoka Kenya, kama masuala ya katiba, masuala ya demokrasia, masuala ya kupunguza madaraka ya rais, mabadiliko ya katiba. Hayo yote mimi ningeshauri tu hata viongozi wetu wayaone kwamba ni mazuri, isiwe siku zote kwamba wenyewe wanaamua kuyalinda kwamba yasitekelezeke. Kama wananchi wanayataka na ndio msingi bora unaotakiwa, basi waige, tuangalie yale mazuri, tuyaige, tuyaweke pamoja, tuangalie ni lipi lipi tulifuate, lipi tusilifuate, ili tuwe pamoja na wote tukae sawa, tukiwa na katiba ambayo inatuwezesha kupata uhuru na haki kwa kila mtu.
Asanteni sana. Mpaka hapo mtazamaji wa MCL Talk, tunatia nanga hapa MCL Digital. Kumbuka tulikuwa tunaangazia siasa za Kenya zimeathiri vipi siasa za nchi nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki, hususani hapa kwetu Tanzania. Tumeangalia kwenye masuala ya kijamii, tumeangalia kwenye masuala ya kiuchumi, lakini na kwenye siasa kwenyewe. Studio nilikuwa na wahariri wa Mwananchi, nilikuwa na Nuru Shija, lakini pia nilikuwa na Regnard Miruko. Asanteni sana kwa kuwa nami kwenye kipindi hiki, mmenitia jokani. Najisikia vizuri.
Asante sana. Asante sana.
Basi mtazamaji, mpaka hapo nikuage, nikutakia kila la heri na endelea kutazama vipindi vyetu hapa MCL Digital. Kwaheri.